Mgombea peke yake, lakini amepata kura zote 40. Kwa nafasi ya makamo ilikuwa ndugu Mohamed Suleiman Omar, kura zote zilizopigwa zilikuwa 40. Kura tatu zimemkataa ambazo zimesema hapana, na kura 37 zimemkubali. Ndugu Mohamed. Nafasi ya katibu, katibu alikuwa ndugu Mohamed Masud Rashid, kura zilomkubali 39 na kura ilomkataa 1. Nafasi ya naibu katibu ilikuwa ni ndugu Mohamed Ali Mwinyi, kura zilomkubali 40 na zilomkataa hapana. Nafasi ya katibu mwenezi, kura zilomkubali 36 na kura zilomkataa 4, jumla zilikuwa kura 40. Nafasi ya mhasibu, kura zilopigwa zilikuwa 40, kura zilomkataa 4 kwa wawili, ndugu Hassan Haji Silima na ndugu Rajab Saidi Omar. Kura zilopigwa zilikuwa 40, kura 2 zimeharibika, kura 5 amepata ndugu Rajab Saidi Omar na kura 33 amepata ndugu Hassan Haji Silima. Kwa ndugu Hassan Silima ndiye atakayekuwa mshika fedha msaidizi. Tunakuja kwenye nafasi ya wajumbe. Wajumbe waliogombea 6, lakini katika 6 wanatakiwa wapatikane wajumbe watatu. Kura zote zilizopigwa 40. Kura ambaye alizopata ndugu Othmani kura 6 amepata ndugu Rajab S Omar. Kura 8 amepata ndugu Ali M Ali. Kura 16 amepata ndugu Pandu N Fumu. Kura 23 amepata Ali Hamis. Na kura 29 amepata ndugu Musa Arab Salum. Na kura 32 amepata ndugu Othman O Tamim. Kwa hiyo wajumbe watatu watakaowakilisha katika klabu ya Malindi ni Othmani, ndugu Othmani O Tamim, ndugu Musa Ara Salum na ndugu Ali Hamis. Asanteni kwa.